Leo ni siku nzuri kabisa ya Mei 23 na ni wakati mzuri sasa wa kufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Nitakusomea vichwa hivyo vya habari tu kwenye ukurasa wa mbele pamoja na ukurasa wa michezo. Mimi ni Brown Jonas ndiye ambaye nitafanya jukumu hilo. Karibu sana sana. Na nianze tu kwenye ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo. Leo habari kubwa ni ya CAG atoboa siri kukagua miradi ya nje. Habari kwa kina inasomeka katika ukurasa wa pili wa gazeti hili leo la HabariLeo. Lakini pia gavana BOT awashukia wahasibu kuzagaa fedha haramu mitaani kwenye ukurasa wa 7 kwenye gazeti la HabariLeo. Leo kuna undani wa taarifa hii ukipata nakala yako. Lakini Acacia yafikia mwisho wake Tanzania, imeandikwa kwa mfumo wa swali, kichwa hicho cha habari hii leo kwenye ukurasa wa mbele. Kwa nini? Basi mengi kuhusiana na hiyo Acacia yanapatikana humu. Daktari asema ufanyike utafiti wa afya na saikolojia kwa wasafiri mabasi ya mwendokasi. Kwenye ukurasa wa 4 kuna undani wa taarifa hiyo leo kuhusiana na wasafiri wa mwendokasi. Haya, hivyo ni vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele. Lakini uchaguzi mdogo madiwani Juni 15 kwenye ukurasa wa pili kuna undani kabisa wa taarifa hiyo hii leo ya uchaguzi mdogo. Habari hii kwenye ukurasa wa mbele kuna habari picha ambayo inamuonesha mke wa rais Mama Janet Magufuli akimkabidhi katibu mkuu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Shehe Nuhu Muma msaada wa vyakula kwa ajili ya futari kwa niaba ya vikundi mbalimbali vyenye uhitaji Dar es Salaam. Haya, jana hiyo kwenye ukurasa wa mbele na gazeti kwenye ukurasa wa mbele leo linaonekana hivi. Gazeti la HabariLeo. Ukipata nakala yako basi utaweza kusoma kwa kina kabisa kile ambacho kimeandikwa. Upande wa michezo, Yanga yalinda heshima, imeandikwa hivyo kwenye ukurasa wa michezo. Lakini mabingwa Simba Sevilla kuchuana leo na wachezaji Simba kuzawadiwa boxer kwenye ukurasa wa michezo, vichwa vya habari hivyo. Askofu kuzikwa Jumatatu Mbuguni kwenye ukurasa wa 23 upo undani wa taarifa hiyo, basi ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina. Muonekano wake kwenye ukurasa wa michezo hii leo, gazeti la HabariLeo linaonekana hivi. Pata nakala yako utaweza kusoma kwa kina kabisa gazeti hili hii leo. Niliweke kando, nichukue gazeti la Daily News hii leo. Habari kubwa ni ya mazungumzo baina ya serikali na Barrick yafikia pazuri, huku serikali ikishutumu Acacia. Yamezungumzwa mengi kwenye taarifa hiyo hii leo. Gazeti la Daily News linayo taarifa hiyo. Lakini pia Tanzania yatazamia kuongeza uchumi kupitia bahari kuu. Undani wake upo humu kwa namna gani? Basi yapo humu. Serikali yajizatiti kupambana na denge kwenye ukurasa pia wa mbele kuna habari hiyo kwa kina. Na habari kwenye ukurasa wa mbele leo muonekano wake gazeti la Daily News inaonekana hivi. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina yale yote ambayo yameandikwa hii leo. Nikikuwa kwenye ukurasa wa michezo gazeti hili hili la Daily News, ambapo hii leo habari kubwa ni ya Simba kuionja La Liga leo. Kwenye ukurasa wa mbele wa michezo ipo taarifa hiyo. Lakini pia Ndugai aisifu Simba. Haya ameyazungumza hayo Spika Ndugai. Na habari nyingine ni ya Makambo aisaidia Yanga kuiadhibu Mbeya City katika mchezo wa jana. Basi dakika zote 90 zimeandikwa kwenye gazeti hili leo la Daily News. Upande wa habari nyingine leo ni ujenzi wa viwanja vya kisasa vya golf waendelea Tanga. Haya, undani wake pia unapatikana kwenye gazeti hili hili la Daily News. Pata nakala yako basi uweze kusoma kwa kina kabisa yale ambayo yameandikwa. Nikuoneshe pia muonekano wake kwenye ukurasa wa michezo. Gazeti hili leo linaonekana hivi kwenye ukurasa wa michezo, gazeti la Daily News. Na kupata nakala yako basi uweze kusoma kwa kina kabisa. Hivyo ni vichwa vya habari kwa ufupi tu nimekusomea hii leo, lakini ili uweze kupata undani wake hakikisha basi unapata nakala ya gazeti la Daily News au gazeti la HabariLeo au pakua application ya TSN ili uweze kusoma magazeti yote pamoja na habari na taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea. Mimi ni Brown Jonas, asante sana na siku njema kwako.